Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Tulisoma katika Khudh Aqidataka suali la kwanza, na leo tutalisoma suali la pili na jawabu lake. Anasema Al-Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala, sualu thani, ma hiya al-ibada? Ma hiya al-ibadatu? Ibada ni nini? Ni ipi ibada? Ma hiya al-ibada? Ibada ni kitu gani? Jim, jawab. Anasema al-ibadatu, ibada ismun jami'un, ni jina lililokusanya. Ismun jami'un, ni jina lililokusanya lima yuhibbuhu Allahu, yale yote ayapendayo Allah. Lima yuhibbuhu Allah, yale yote ayapendayo Allah, minal aqwali, ikiwa ni miongoni mwa maneno, wal af'ali, na matendo, kadduai, kama vile kuomba dua, wassalati, na kusali, wadhabhi, na kuchinja, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Muislam, inna salati, hakika ya swala zangu zote. Salatun ni moja, alafu imewekewa idafa, salati inaitwa mufrad mudaf, ni mufrad mudaf iliyoegemezwa. Zikiwa nyingi zinakuwa swalawat, swala nyingi, lakini salatun ni moja, imeegemezeshwa hapo swalati. Kanuni ya lugha inasema mufrad inapoegemezwa hufidisha wingi. Inna salati, hakika ya swala zangu zote. Kwa hiyo zimeingia swala za sunna na swala za faradhi, za usiku na za mchana. Wanusuki, na vichinjwa vyangu vyote ninavyochinja. Wa mahayaya, na uhai wangu. Wa mamati, na kifo changu. Hayo yamesemwa. Na wako waliosema wa mahayaya, na yale mema yote niyatendayo kipindi cha uhai wangu. Wa mamati, na mema yote yanayoendelea baada ya kufa kwangu, yanayoendelea duniani baada ya kufa kwangu. Wakiwa wanakusudia wenye tafsiri hii sadaqatun jariya, zile sadaka zenye kuendelea, kisima alichokichimba Muislamu, msikiti aliyoujenga Muislamu, madrasa aliyoijenga, kadhalika elimu ya dini aliyoibakisha, watu wakawa wanaendelea katika kuisomesha. Kwa hiyo wako waliosema wa mamati na kifo changu, au wa mamati na mema niliyoyabakisha nyuma yangu huku katika yale yanayoendelea manfaa yake kunipata nikiwa kwenye kaburi langu, katika as-sadaqat al-jariya. Kwa hiyo kuna tafsiri mbili kwenye wa mahayaya wa mamati. Wa mahayaya na uhai wangu, au wa mahayaya na mema niyatendayo muda wa kuwa niko hai, wa mamati na kufa kwangu, au wa mamati na mema niliyoyabakisha yanayoendelea baada ya kuondoka kwangu, au na kile kifo changu. Lillahi, yote hayo yanamstahiki Allah Rabbil alamin, Mola wa walimwengu wote. Kwa hiyo hapa ametaja aya ambayo imetaja aina miongoni mwa aina za ibada. Ibada ni nini? Ibada ni jina ambalo limekusanya yote yale ayapendayo Allah katika maneno na katika matendo. Wengine wanaongezea lima yuhibbuhu Allahu wa yardahu, katika yale ayapendayo Allah na kuyaridhia. Allah anaridhia mazuri, Allah haridhii mabaya, haridhii ukafiri. Ndio maana akasema wala yarda liibadihi al-kufr, haridhii kwa waja wake ukafiri wala matendo ya kikafiri. Kwa hiyo ibada ni jina ambalo limekusanya yote yale ayapendayo Allah katika maneno. Kusoma Qur'ani ni maneno, kuamrisha mema ni maneno, kukataza baya ni maneno, kumsabih Allah kwa kusema subhanallah, kwa kusema alhamdulillah, kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kusema Allahu akbar, kwa kusema la haula wala quwwata illa billah. Yote haya ni maneno. Kadhalika wal af'al, na matendo kama vile kusali, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wazazi, kuwasaidia kazi wazazi, mwanamke kufanya kazi za nyumbani kwake, akampikia mumewe, akampigia deki, akamtilia udi, akamtandikia. Yote haya anafanya apate radhi za mume wake, atalipwa na Allah tabaraka wa taala. Ni matendo hayo. Kaduai, kama vile kuomba dua. Kuomba dua ni maneno, lakini pia kwenye kuomba dua kuna maneno na kuna matendo. Kule kuinua mikono wakati wa kuomba dua ni tendo lile. Naam, na imekuja hadith kwamba Allah tabaraka taala anaona haya kwa mja wake anayeinua mikono yake kumuomba, alafu akairudisha mikono yake patupu. Kwa hiyo kule kuinua mikono ni tendo jema katika matendo ya kiibada, na ni miongoni mwa sababu za kutakabaliwa kwa dua, kule kuinua mikono katika sehemu zake. Ziko dua tuinua mikono na ziko dua hatuinui mikono. Wasalati, na kusali. Na kwenye kusali kuna maneno kadhalika, kuna kusoma al-Fatiha, kuna kusoma subhana rabbiyal azim, kuna kusema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kuna kusema subhana rabbiyal a'la, kuna kusema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, na mengineyo. Na kuna matendo kule kurukuu, kule kuitadili, kule kusujudu, kule kuitadili, kule kukaa tashahud na mfano wa haya. Wadhabhi, na kuchinja. Kwenye kuchinja kuna kusema bismillah Allahu akbar, lakini kadhalika kuna kule kukamata kisu na kumlaza mnyama na kumchinja, kuliendea tendo zima la uchinjaji, ukawa wanachinja kwa ajili ya Allah. Wa ghairiha, naye sio kuwa hayo, yani yako mengine mengi, haya aliyotaja ni mfano tu, lakini kanuni chukua kwamba ibada maana yake ni jina ambalo limekusanya yote yale ayapendayo Allah katika maneno na matendo yaliyo wazi na yaliyofichikamana. Yako yaliyo wazi, mtu wamsikia mtu asema subhanallah. Yako yaliyofichikamana, mtu akawa anamdhukuru Allah katika moyo wake, anamdhukuru Allah katika moyo wake, anatafakar juu ya umbile la Allah kuumba mbingu na ardhi. Na Allah amewasifu wale waja wake wanaokaa na kutanabahi juu ya hilo, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, na wanakaa wakitafakari kwa kuzingatia juu ya umbile la Allah kuumba mbingu na ardhi. Kisha wanasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Allah, hujaliumba hili au hujaviumba hivi kwa ubatilifu, kwamba umeumba tu havina kazi wala haviashirii jambo kwako wewe. Subhanak, utakasifu ni wako kuviumba viumbe vyako bure bure kimchezo mchezo pasina malengo na hekima, umetakasika na hayo. Faqina adhaban nar. Kwa hiyo amekaa mtu akatafakar juu ya Mola wake, juu ya Allah, juu ya kuumba kwake majini na watu, juu ya kutoa kwake mimea kutoka katika ardhi. Unaweka punje moja inakupa zaidi ya punje 11 kwenye ardhi. Waweka punje moja yatoa zaidi ya punje 11.
Yatoa shuke. Ukatafakari juu ya hili na ukarimu wake subhanahu wa ta'ala, wampa kidogo anatoa kingi. Wakawa wanatafakari watu juu ya haya. Huko pia ni ibada, kufanya mambo hayo pia ni ibada. Anasema nusuki maana yake dhabhi lilhayawanat. Nusuki maana yake, sababu nusuk ina maana pia ya ibada. Nusuk, ansak, mansaka, ibada. Lakini hapa nusuki imekusudiwa dhabh lilhayawanat, kuchinja wanyama, kuchinja kwa ajili ya aqiqa. Mtu kapata mtoto wa kiume wa kike, akachinja mbuzi au akachinja kondoo, akatoa nyama watu wakala, akafanya ibada ya aqiqa, ibada hiyo na ina malipo. Amechinja kwa ajili ya udhiya, Idi ya mfungo tatu, amechinja mbuzi wake, ng'ombe wake, kondoo wake, ngamia wake, ibada hiyo na anapata malipo. Amechinja kwa ajili ya kumkirimu mgeni, ibada hiyo ya kumkirimu mgeni, anapata malipo. Kwa hiyo ibada ni ismun jami', na katika hizo ibada ziko za kisunna na ziko za kifaradhi, za kilazima na za kikhiari. Waweza ukafanya za kujitolea, waweza usifanye. Ukifanya upate thawabu, usipofanya huadhibiwi. Lakini katika hizo ibada kuu kabisa ni zile za faradhi. Akasema waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama taqarraba ilayya abdi, na wala hatojikurubisha kwangu mja wangu. Allah anasema katika hii alhadith alqudusi aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadithu qudusi. Anasema Allah, wama taqarraba ilayya abdi, na wala hatojikurubisha kwangu mja wangu, bishai'in, kwa jambo, ahabba ilayya, ambalo hilo jambo lapendeza zaidi kwangu, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko mja wangu kujikurubisha kwangu kwa lile ambalo nimemlazimisha, nimemlazimishia, nimemfaradhishia juu yake. Kwa hiyo ibada pamoja kuwa ni ismun jami', lakini yaliyo bora katika aina za kibadat ni yale uliyofaradhishiwa na Allah. Hija ni bora kuliko umra, swala za faradhi ni bora kuliko swala za sunna, saumu ya Ramadhan ni bora kuliko saumu za sunna. Naam, wanasema kuu katika ibadat zenye malipo makubwa katika mizani ya mja siku ya Kiyama ni yeye kuyafanya yale ya faradhi, na anayefanya ya faradhi ndiye atakayefanya ya sunna, atakayefanya faradhi ndiye atakayefanya sunna. Wa ila haiyumkiniki mtu akawa atekeleza ya sunna alafu aache ya faradhi. Ni sawa na anatoa sadaka ile hali ana deni, wadaiwa alafu atoa sadaka. Lipa deni kwanza, kwa kuwa kulipa deni ni wajib, kutoa sadaka ni sunna. Kwa hiyo la yatasaddaq insanun wa huwa madin, japokuwa ipo kauli waweza kutoa sadaka ile hali unadaiwa, lakini tunazungumza kwamba aghlabia mtu bora alipe deni kuliko kutoa sadaka, kama ile pesa ya kutoa sadaka yaweza kulipa deni. Dhahiri eh? Naam, tuishileni hapo, wallahu a'lam, walhamdulillah.